Kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere hapa Mpenja TV, tuko na naiona gari ya Bugati hapa, semaji la wananchi Yanga Sports Club. Tunataka tuzungumze naye aweze kutuambia. Bila shaka huyu bwana atakuwa anasafiri. Nataka tufahamu anasafiri anaenda wapi, lakini pia hii itakuwa ni ile mapumziko ya kupisha kalenda ya FIFA. Tujue kiupande wake anaelekea wapi. Haji Sunday Manara, mimi ni Jenny Kishai, kwenye kamera ni mwenzangu Asha Kabuga kutoka Mpenja TV. Kama unavyomuona hapo Bugati, naona hapo yuko na mabegi yake safi. Siku zote kama tunavyofahamu Bugati hana baya. Triple King, semaji la wananchi Haji Sunday Manara hana baya.
Naenda zangu Spain, napitia Dubai, nitakuwa Dubai for 3-4 days. Naenda kwa ajili ya kufanya check up ya kawaida ya mwili mwisho wa mwaka angalau kidogo, lakini baada ya hapo nitaelekea Spain, nitaelekea Ibiza, lakini nimechagua na mechi moja ya kwenda kuangalia Madrid, alafu tarudi Dubai, then tarehe 20 na no tarehe 13 Mungu akijalia, na kama nitapata connection nzuri ya ndege nitakwenda Antananarivo kuangalia mechi ya timu ya taifa dhidi ya Madagascar.
Likizo ni fupi sana Haji, wanasema Haji anaringa sana, na kitu cha kuambia nini, watu walitegemea kwamba utaendelea kubaki hapa hapa, lakini mmepisha kalenda ya FIFA na likizo ni fupi sana. Kwa nini unaenda nje?
Ya, nimepata nafasi kwa sababu ligi itasimama, lakini kitu kikubwa zaidi ni kujiangalia afya yangu. Sidhani kama tutakuwa na nafasi tena, kwa sababu mwisho wa mwaka ligi itaendelea kuchezwa na siwezi kusafiri wakati wa Christmas safari hii. Kwa nimepata hizi siku chache, basi acha kwanza nikaangalia afya, lakini nikaweka akili yangu vizuri, naongoza na safiri nikiwa na points 15. Niko juu kwenye table, na kwa nini nisiende Ibiza kupigwa na baridi kidogo la Ulaya? Haina shida.
Watu wanasema kwamba Haji ni msemaji hali sana, wanasema pia we ni mjivuni kama kina Zlatan, Mourinho na wengine. Una kipi cha kuambia?
Mi sio mjivuni, kwa watu wanaonijua wanajua mi sio mjivuni, isipokuwa tafsiri ya mtu. Mi sijai kuwa mjivuni, mi ni mtu simple, na ndio maana naweza ku cooperate na watu tofauti tofauti, lakini kama ukinitafsiri kwamba ni mjivuni, it's up to you. Mimi it's not my job tena hiyo. Kama unaona mi ni mjivuni kwa sababu nimepata fursa hii ya kuisemea Yanga au kwa sababu naenda Ibiza, hiyo ni roho mbaya yako, tumia inihusu. Sio jambo langu hilo, jambo lako wewe. Yani kama unaona mtu kwenda Ibiza ni ujivuni, shauri lako, panga tu maisha. Yani wewe mwenyewe jipangie tu kwamba unachokipata kidogo unakitenga, mwisho wa mwaka kama hivyo unakwenda mahali angalau kupigwa na baridi. Kuna wakati tunakwenda Europe kupigwa na jua. Ni maisha ndio yanavyotaka. Maisha hataki ujifanyie roho mbaya mwenyewe. Pesa zako unakaa unazilewea tu, ujipangie maisha. Utaona watu wajivuni na utaona watu wanaringa, lakini ni wewe mwenyewe tu.
Mechi tano za mwanzo Haji, mmefanya vizuri Yanga, mmefunga zote, lakini pia inaonyesha ni mwanzo mzuri kwenu. Na kipi cha kuambia?
Yes, tunakwenda kuchukua ubingwa wetu, no doubt about it. Ni time tu, na mwaka huu tumejipanga, tunakusudia kushinda ubingwa huu. Hakuna shaka yoyote juu ya hilo. Tutashinda ubingwa huu. No doubt, tutashinda ubingwa huu. Ni time tu, time tu. Lakini kubwa kipindi hiki ambacho mimi nitakuwa mbali na nyumbani, akili yangu nitaelekeza kwenye mechi za timu ya taifa versus Congo DRC versus Madagascar. Hizi ni mechi muhimu sana. Mimi ni Mtanzania kwanza, alafu club inafuata. Yaani mimi naanza kuitwa Haji Manara Mtanzania msemaji wa Yanga. Sianzi kuitwa Haji Manara msemaji wa Yanga Mtanzania. Naanza na utaifa wangu. Kwa hiyo naomba Watanzania wote bila kujali itikadi za club zetu, itikadi zozote zile, tuweke utaifa wetu mbele. Kipindi hiki tusahau raha na shida za vilabu vyetu. Tusahau mambo ya makolo, tusahau. Tuwekeze kwenye national team. Tushinde hizi mechi, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie, huenda tukafuzu kwenye World Cup. Kwa hiyo mimi naomba Watanzania wiki hizi tu tuache na ushabiki.
Tutumie utaifa wetu kuweka mbele maslahi ya nchi yetu. Lakini so far ukija kwenye Young Africa, Yanga inakwenda kushinda ubingwa huo, no doubt.
Wapinzani wanasema kwamba nyinyi ni nguvu ya soda, mmeanza tu vizuri lakini huenda huko mbele wakashinda wao. Hiyo unalipi la kuwaambia?
Wamekariri, lakini ninachoshangaa wao na wachambuzi wao wanakariri la nguvu ya soda ya mwaka jana, hawakariri sisi ni mabingwa wa kihistoria wa nchi. Wangekuwa na akili wangekariri sisi tumeshinda ubingwa mara nyingi zaidi kuliko klabu yote. Sasa kwa nini kama tumeshinda mara 27, nani nguvu ya soda aloshinda mara 27 na alo chupli chupli za mara 20? Mimi nasema kuna baadhi ya watu wanakariri. Unajua kuna kundi la watu linalipwa hivi sasa kwa ajili ya kuwa boost. Najua wachambuzi na najua inatoka wapi. Wanalipwa, wanalipwa, wanalipwa. Ndio maana kila kukicha asubuhi wakimpiga Haji, mchana wanakuja kuibeba timu yao au kuiponda Yanga. Asubuhi Haji, yani hivyo siku zote kwenye mapeji yao kila wakati. Hawa ni watu ambao wanalipwa, alafu wanajiita wachambuzi, wengine wanatofautisha. Sasa wao na wanaoita washabiki, nani washabiki? Wao ndio washabiki uchwa. Mimi nasema hawa baadhi ya wachambuzi wetu ni watu ambao wanaishi katika mazingira ya kuchupli chupli, wao na wanaowalipa wote chupli chupli. Sisi ni Yanga Afrika, hatuhangaishwi na maneno ya Instagram. Mpira unachezwa pale uwanjani. Walituponda pre-season yetu wakaiponda, wamekuja watu wao, ikawaje baada ya dakika 90? Tumewapiga pale. Sisi wanasema pre-season yetu ya siku 6, wao si pre-season zao za miaka 8 pale uwanjani ikawaje? Mambo ya uongo uongo, mpira uchezwi porini, unachezwa pale uwanjani. Watu wanaona wanakuja kujisifu timu bora, timu bora ikija pale uwanjani tunapiga. Watu ni ovyo kabisa, watu ovyo. Ndio maana wakati fulani nawapaga majina ya ajabu ajabu, alafu wanakasirika. Na sasa hivi nawatengenezea jina nikiwa Ulaya, kuna jina jipya na
Ukirudi unakuja na jina lingine. Una kitu gani cha kuambia wanachama na wapenzi washabiki wa Yanga Sports Club?
Waendelee kusupport timu yao, waendelee kutuunga mkono. Sisi tuko tayari kwa ajili ya mapambano, tutashinda ubingwa huu. Waendelee kutusupport, kutuombea dua. Hii ni Yanga mpya, New Young Africans, inakwenda kushinda kila kinachogombewa nchi, no doubt about it.
Tukutakie kila la heri.
Yes, siri surprise kwenu.
Semaji la wananchi Haji Sunday Manara, Bugati Triple King. Hivyo ndivyo ambavyo anakwenda kwenye mlango wa wanapoingilia watu ambao wanasafiri, kama alivyotuambia Mpenja TV kwamba anakwenda kusafiri, lakini anakwenda kufanya check up kwa ajili ya afya yake, na ametuambia atatembelea maeneo tofauti tofauti na nchi tofauti tofauti kwa ajili ya kwenda kuangalia mechi kadhaa. Triple King kama kawaida yake anakwambia yeye huwa hana baya, haboi wala hapoi. Triple King Haji Sunday Manara. Hii ni Mpenja TV. Mimi naitwa Jenny Kishai, lakini mwenzangu ni Asha Kabuga katika upande wa kamera. Tunamuita Re Grande Madame akiwa anafanya yake. Alikuwa ni Triple King Bugati Haji Sunday Manara, unaweza kumuita semaji la wananchi. Tumekutana naye hapa katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere na tumezungumza naye vitu kadha wa kadha. Moja kati ya vitu ambavyo ameweza kutuambia leo Mpenja TV ni kwamba ana safari zake na haya ni mapumziko kwa ajili ya kupisha ile kalenda ya FIFA, na amekwambia mwaka huu ubingwa wa ligi ya ndani hapa unabaki kwao tu. Kwa wale ambao wanasema kwamba yeye ni wao Yanga ni nguvu ya soda, basi wataendelea kusubiri sana. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Endelea kufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote huko tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV, isipokuwa Instagram unaandika Mpenja TV underscore, yani kile kimstari cha chini. Binafsi napatikana kama Jenny Kishai. Bila kusahau tumepigwa tafu na K4S Security. Kama mpaka sasa hivi unatafuta ulinzi uliokuwa bora na salama, basi waone K4S Security, watasababisha ulinzi wako uwe bora na salama kabisa. Bila kusahau mabingwa wa kuuza viatu vya aina mbalimbali, hususan viatu vya mtoko. Kuna hawa si wengine ni Robi Sportswear ambao wanapatikana pale Kariakoo, Shell ya Big Bone. Nikwambie tu ya kwamba hawa wanatuma viatu popote pale ulipo, lakini pia bila kusahau mikoani wanatuma kwa gharama ndogo kabisa. Mimi ni Jenny Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga. Endelea kufuatilia Mpenja TV.